Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hizi ni ripoti za Asam Online TV. Nipo katika msikiti wa Wales, mkoa wa Mjini Magharibi. Mtazamaji, nipo hapa kwa ajili ya kuhudhuria dua ya marehemu Bi Zulekha binti Ahmad bin Abdallah Al-Ghailani ambaye alikuwa ni mke wa marehemu Sheikh Haidar bin Jabir Saleh Al-Farsi ambaye alikuwa ni miongoni mwa mashekh wakubwa visiwani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Ungana nami mwanzo hadi mwisho. Jina langu Imad Abed, nyuma ya kamera nipo na Ali Hadi.
والصوف والأرياش والوبر وما أحاط به علم المحيط وما جرى به القلم المأمور والقدر وعد نعمائك التي مننت بها على الخلائق مذ كانوا ومذ والأملاك وافتخروا وعد ما كان في الأكوان يا سند وما يكون إلى أن تبعث صور في كل طرفة عين يطرفون بها أهل السماوات والأرضين يذر ملء السماوات والأرضين مع جبل والفرش والكرسي وما حصروا ما أعدم الله موجودا وأوجد ما دام صلاة وما ليس تنحصر تستغرق عند مع جمع الدهور كما تحيط بالحد لا تبقي ولا.
Kwenye maisha tunatofautiana. Kuna wanaoyapata hayo maisha wakaona wameyapata, kumbe hata hawajayapata, wanajidanganya tu. Lakini katika jambo ambalo hatuwezi kulisimulia nani la kweli ni kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja. Na sisi twaelewa unachokionja mmoja katika mawili, ima kitakuwa ni tamu au kitakuwa ni uchungu. Na tamu ni mimi na wewe tunaingiza katika kile tunachokionja, hayajatiwa. Si embe kwamba useme embe hili si tamu. Ni chai umeletewa, ima uinywe bila sukari au sukari iko, chagua wewe. Sukari ni matendo, na huku kuna nasubili, na lazima uchague moja katika mawili. Ukifanya matendo tamu, chai yako itakuwa tamu. Ukifanya matendo uchungu, chai yako itakuwa uchungu. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia kwamba mwanzo katika hayo maisha mnaoyaishi, juani katika maisha mnaoyaishi mwajitengezea kionjo cha kifo. Kila anayeishi anajitengezea kionjo cha kifo. Kwanza ni kuonja namna ya kufa. Kullu nafsin dha'iqatul maut.
Mimi ni mtoto wa tano wa mama almarhuma Zulekha bint Ahmad bin Abdullah Al-Ghailani ambaye amekwenda katika rahma za Mwenyezi Mungu mwezi 12 Muharram 1446, na vile vile kwa tarehe ya kizungu ni tarehe 19 Julai 2024. Na kwa amri ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amemchukua siku ya Ijumaa saa 6 mchana katika umri wa miaka 86. Kwa tarehe ya kizungu amezaliwa 1939, hiyo kwa tarehe ya kizungu. Na Mama Zulekha ni mama wa watoto 9, wa kwanza akiwa ni Ahmad ambaye mnamjua ni Sheikh Ahmad bin Haidar bin Jabir, wa pili ni dada yetu Asma ambaye anaishi Canada, wa tatu Qasim ambaye ni maarufu, wa nne ni Saleh ambaye ni mwenye rais wa Majmaul Ahbab Afrika Mashariki, na watano ni mimi Jabir ambaye ni mwalimu katika Wizara ya Elimu, Department of Teacher Education, lakini vile vile ni khalifa na rais wa Tariqatu Naqshbandi kwa Zanzibar na Tanzania nzima, na vile vile mkurugenzi mwendeshaji wa Zanzibar Islamic Sufi Festival. Na wa sita ni ndugu yetu Mahmud alikuwa anaishi London. Wa saba ni Muhammad ambaye ni mwalimu wa tahfidhul Qur'ani katika mji wa Ireland, ambapo mtoto wake alikuwa ndio wa mwanzo kuhifadhi Qur'ani ndani ya nchi ya Ireland, Na yeye amefika na mwanawe, na Mahmud amefika, na Saleh amefika kutoka Oman. Yeye anaishi Omani na familia yake Saleh. Na ndugu yetu Salmanul Farisi ambaye yuko hapa, yeye ni mwenye kushughulika na kuhudhuria nyuradi ya Jumanne Jibril Alhamis na nyuradi nyinginezo, ni mwepesi katika shughuli hizo. Na wa tisa ni ndugu yetu Ibrahim ambaye hakubahatika kufika. Vile vile Mama Zuleikha alikuwa ni mtu mchangamfu katika wanawake maarufu wa mji huu waliokuwa wachangamfu sana kabisa, na alikuwa ana malezi ya kizamani. Alikuwa akipenda sana wageni, mashekhe wote wa Afrika Mashariki kuanzia Shekhe Nuruddin Hussein Shadhili, Sayyid Hussein Badawi akipenda sana kufikia nyumbani. Mzee mwenye aliyezikwa Lamu amefikia nyumbani, na kama mlomsikia Izzuddin tokea kiko mdogo kabisa yupo pale nyumbani, hata bado hajawa ustadhi. Na vile vile mashekhe wengine wengi walikifika. Hata mara moja aliwahi kuwapikia wageni 80 chai walioharibikiwa na meli waliokuja katika tablighi kurudi katika nchi yao ya Mombasa. Basi ikawa ameingia jikoni na kuwapikia chai na mayai yeye mwenyewe kwa mkono wake. Alikuwa ni mama ambaye sio mvivu, saa nyingine hupiga deki mwenyewe na kufua, tukamwonea huruma, anasema wafanyakazi hawasafishi vizuri. Na sokoni alikuwa anakwenda mwenyewe, haamini kitu kununuliwa, matunda ananunua mwenyewe, anasema mtu anunue mwenyewe vyakula vya kupika mwenyewe ndio vinakuwa vizuri na siha. Ametulea sisi watoto 9, hakuna hata mmoja aliyeshika sigireti au bangi ama ulevi ama kuwa hakuwa mwenye kuswali. Sote alhamdulillah tunaswali na hakuna aliyeingia katika uraibu hata mmoja. Hiyo kwa ulezi ni kazi ngumu, kwa sababu tulikaa katika sehemu mitaa migumu, tulikaa Malindi uwanja wa Rita mimi nimezaliwa, tukakaa Kokoni, tukakaa Shangani, pahali ambapo kwa wakati ule kulikuwa na starehe za madisco ya Starehe Klabu, kulikuwa na Africa House madisco na ile nani hii ikiitwa garage, maeneo ambapo 7 za usiku 8 kunakuwa na fujo, lakini hatukuthubutu kutoka nyumbani na kwenda katika fujo hizo. Alikuwa ni mkali sana katika ulezi wa watoto, na alikuwa anachunga mpaka dakika ya mwisho. Kofia ikikaa vibaya, hususan mimi naambia kofia imekaa vibaya, kanzu hujaweka vizuri, mkoba ule wangu unaona wakili unachukua, sema mkoba mbona mchafu mkukuu, mpaka dakika ya mwisho. Nakumbuka kabla kufariki alikuwa analiona mkoba hauko msafi, akanionyesha ishara ya kidole, ikabidi niende kununua mwingine niliokuwa nao. Kwa hivyo alikuwa anachunga mambo, ni mlezi, ni mama mlezi wangu. Huu ukhalifa mnaouona mimi nao, ama uwalimu ama ushehe, yote ni matunda yake na walimu wangu na mashehe zangu. Na mwisho kuwashukuru hii TV ambayo imekuja hapa ya online pamoja na Bwana Imad vile vile kwa jitihada zake, lakini kuwashukuru Waislamu wote na kumshukuru Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ambapo alitupokea kwa heshima kubwa, na wakati anapewa taarifa hizi akatusindikiza mpaka mlangoni kwake na akatoa ahadi ya kuja na akavunja shughuli yake akaja. Tunamshukuru pia makamu wa kwanza rais, aliposikia Sheikh Othman Masoud alinipigia simu mimi mwenyewe na akanieleza kama anakuja mazikoni. Hili lilitupa faraja. Namshukuru makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, naye aliacha ziara zake kama tulivyomsikia Sheikh Qasim bin Haidar Jabir alivyoelezea. Lakini mufti wa Zanzibar naye tunamshukuru kwa kuja, Sheikh Saleh Kabi Al-Balawi. Tunamshukuru Chief Kadhi wa Zanzibar Sheikh Hassan Othman Ngwali. Pia tunamshukuru Spika wa Baraza la Wawakilishi naye amefika. Tunamshukuru mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya Bwana Msaraka ambaye alishughulikia katika usimamizi wa uchimbaji kaburi, usafi wa maeneo ya kaburi. Bwana Msaraka, mazingira yote kuweka sawa, alijitahidi sana mkuu wa wilaya katika kuhakikisha. Lakini tunashukuru jeshi la polisi na mkuu wa kituo cha polisi cha Malindi na mkuu wa polisi wa wilaya Mjini Magharibi walio na traffic wote walijitahidi kujitahidi misafara kuiweka sawa na kuhakikisha gari zote zinapita. Hao wote walitoa mashirikiano makubwa kabisa. Tunaushukuru uongozi wa msikiti wa Ijumaa mkubwa Malindi, Bwana Salim Hamed, Maalim Sheikh Ibrahim Abed, wote hawa walikuja, walifika nyumbani na kutusaidia utaratibu. Lakini tunamshukuru sana sana ndugu yetu, kaka yetu, mdogo wetu Sheikh Said bin Muhammad bin Hamed Abdisalam au Said Maloya, Said Mayubwa aliposikia aliwacha kazi zake zote za uloya, usimamizi wake wa skuli mbili, akafika na dakika zote akawa yupo anahakikisha jambo letu la kwenda vizuri, pamoja na Dr. Mumi. Lakini tunawashukuru madaktari, Dr. Hamisi specialist wa moyo na madaktari wengine aliowataja ndugu zangu, na kampuni za hospitali na mapinduzi mpya waliofanya na manasi wote tunawashukuru mpaka dakika mwisho. Hakika mimi ninamshukuru Mwenyezi Mungu sana sana kupata bahati ya kuwa ndiyo mtu niliyekaa na mama dakika ya mwisho anawaga dunia, ndiyo mimi niko naye nikimsomea, nimemwaga dunia huku namsomea, nimemaliza kusoma Suratul Kahfi na Suratu Yasini, nimefika kwenye Suratul Waqia, aya za peponi, ndiyo anatoka roho saa 6 mchana siku ya Ijumaa tarehe 19. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na nimeweza kumtolesha shahada akasema la ilaha illallah na kutaja jina la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amjalie kaburi lake liwe bustani katika bustani za peponi. Na kushukuruni Waislamu wote wa Zanzibar, Tanzania, Afrika Mashariki walioleta message, Omani, Dubai, Uingereza, Canada, wote hao tunawashukuru insha Allah, na mashehe wote, hususan ndugu yetu Yasin aliyetoka Mwanza masafa marefu siku ya Ijumaa aliposikia tukafunga safari kafika, na Sheikh Salum Isa Mtambo wa Dar es Salaam, wote hao katika watu waliojitahidi kufika katika maziko haya. Lakini ndugu yetu Izzuddin tunamshukuru zaidi kwa sababu ni mtu mwenye mambo mengi, lakini amekuja kumzika mama yake ambaye alipawahi kupata ulezi wake. Na wote inshallah, na msikiti wa Wellness kwa kuandaa khitma hii na kuitayarisha na kuenda vizuri. Pia tunawashukuru na watu wa mtaa wa Wellness, Kikwajuni na Vikokotoni, wote inshallah tunawashukuru. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.